Akizungumza katika kongamano lililoletwa pamoja na wanaharakati wa bara la Afrika hapa Kenya, Nairobi, aliyekuwa Jaji Mkuu Willy Mutunga sasa anahofia kuwa vijana wamezembea katika kujihusisha na masuala ya nchi na kuuliza maswali muhimu ya kimaendeleo na kuachia viongozi wasiokuwa na malengo mema ya nchi na bara la Afrika.
Mapambano yanaendelea, sio? Yaani wale ambao walitawala Mwingereza na wale wengine wapo, hawajaondoka. Na nilikuwa naomba vijana mkae mkijua kwamba hii nchi si yenu, hii nchi si yenu, ishauzwa. Na siku moja mtakuja muambiwe basi muondoke, na bila shaka mtapigana, sio? Kwa hiyo vile vile nimezungumza mambo ya public participation, ni kuhusishwa kwa wananchi. Inaonekana tumelala, mambo yanafanyika, hatuulizi hiyo, ikiwa ni hizi nani agreements, okay, hatuulizi tupatiwe, hata tukipatiwa ni koti, serikali haitoi. Na hiyo ni mali yenu, sio? Ni nyinyi mtalipa. Kwa hiyo nadhani wananchi sana sana vijana mjitoe kwenye siasa ya ukabila, hii siasa ya mababe vita katika nchi hii. Muwe na msimamo wenu kuhusu siasa ambayo itafaidi maisha yenu.
Hali hii imebainika baada ya mabwenyenye na wanasiasa wafisadi kushikana kujinufaisha na rasilimali kutoka Kenya pamoja na kandarasi zisizowafaidi umma kwa jumla.
There are other people who play a negative role in peace and security in Africa, and this is because of various selfish interests. The number one interest is global geopolitics. And sometimes that global geopolitics is even sub-regional. For example, in Central Africa, the most visible geopolitics is that of Rwanda, Burundi, Zimbabwe, and Angola. Most recently, Kenya. Rwanda, Uganda, not Burundi. Rwanda, Uganda, Zimbabwe, and most recently, Kenya.
Vijana nao wakijitokeza katika kongamano hili kutoka bara Afrika kuhamasisha vijana wenzao kuhakikisha kuwa wanahusishwa katika mipango ya maendeleo barani Afrika kutoka kwa viongozi.
I would encourage young people of Africa is for us to ensure that we continue to participate in democratic governance spaces, to ensure that we are well vested and we are understanding how these processes work. We play a very big critical role as young people to ensure that there's peace and security in Africa. If we continue to leave it for the older generation alone, how are we going to be able to shape and make decisions for the future to come? So one background where I'm coming from is to ensure that there's peace and security, not just in our country, but as well as on the region. I think this is why I've privileged to take part of this symposium meeting here in Nairobi, Kenya.